Usisahau kulike, kusubscribe and kushare LikeshynMedia. Tunapatikana katika peji zetu zote za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia shout out sana kwa mwanangu Msukuma Pepo ambaye yuko behind the camera. So ungana nami kuanzia sasa na ujili nini kitachojili ndani ya kipindi chetu pendwa cha FAME. Nitakuwa na moja kati ya my brother from another mother, yani the legendary kwa Dodoma. Hapa nazungumzia AllyGonta. Nishaongea mengi sana kuhusu mchizi na niliwaahidi kwamba nitakuwepo naye na atatupa vitu bora kutoka kwake, au sio? Kamkubwa vipi?
Hapana, fresh mwanangu, nakuaje?
Poa poa, vipi harakati?
Kama kawaida, harakati vipi?
Namshukuru Mungu.
Sasa
Last time mimi tunaonana ilikuwa mwaka 2011 kwenye Central Zone Party, kama una kumbukumbu vizuri.
sasa pande za Climax, ya Climax kitambo sana.
Climax ilikuwa. Vipi bro, lakini biashara inasemaje?
Kama kawaida, tunashukuru Mungu, tunazidi kusongesha, Mungu anajalia.
First of all, watu watataka wamjue who is AllyGonta. Kwanza AllyGonta ni nani labda?
AllyGonta ni mtu fulani hivi mjasiriamali ambaye anahusika na printing za t-shirt mbalimbali ambazo unaziona hapa mjini, za in short naweza kusema asilimia 90, 95 ya ma MC wa Dodoma mimi nadili nao. Ya, kwa hiyo naweza kusema kitu kama hicho.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wameweza kutoa mziki wa Dodoma kutoka mara fulani na kupeleka sehemu fulani.
Siwezi kuisema kwa engo hiyo, yani siwezi kusema kwamba mchango wangu kwamba unaendea kwenye muziki kwa engo hiyo, ila ki business, yani kwamba nashukuru Mungu kwamba MCs wananikubali kwamba wanapotaka kufanya kitu, bwana Gonta, bwana nataka tukubrand kitu fulani, ama tusaidie tufanye kitu fulani, anahusika kwa sehemu kubwa sana.
Kati ya logo ambayo ilimpa umaarufu kaka mkubwa ni logo moja imeandikwa T255. Sasa sijui kwa nini baadhi ilikuwa 2, ilikuwa ni 255.
Ya 255 kama ambavyo unaiona pale inajieleza yenyewe kwamba 255 ni kodi ya Tanzania. Na kwa hiyo mimi nilicheza naye kimazingira kwamba baada ya kusikia kwamba Dodoma inaenda kuwa makao makuu, nikaona kwamba mimi nitakuja na brand gani ambayo inaweza ikatambulisha makao makuu kwa staili hiyo. Kwa hiyo nikajaribu kuchezesha pale 255 Dodoma, yani kwamba mtu akiiona anaona kwamba hii ni kodi ya Tanzania inayotokea Dodoma kanda ya kati. Ndio maana ukaona pale kuna Nyerere anawakilisha pale kanda ya kati. Though kwamba kuna 255 zingine za mikoa mingine ambazo zile zinacheza kwa staili yake tofauti na Dodoma
Kwa hiyo 255 ambayo anatoka kwa mtu mzima AllyGonta, lazima Nyerere awepo amenyosha mkono.
ya Dodoma lazima iwe na Nyerere, alafu kuna za Dizim, kuna za Arusha. Yani kwamba mimi nakuwa nacheza tu kwamba na ile icon kama ya Dizim. Sababu bahati mbaya kwamba imekuwa ghafla, sijaja na vitendea kazi ya, ila tungeweza kuwaonyesha raia nani wangeona kama ya 255 Dizim inawakilisha na askari yule pale, alafu kuna 255 Arusha inawakilisha na mnara, alafu kuna 255 Mwanza ina icon ya jiwe ile, unajua jiwe la Mwanza ya kitu kama hicho.
Production.
Lakini idea ilianzia kwenye 255 Dome. Sasa baada ya kuona kuna watu ambao wanaitaka 255 lakini sio watu wa Dome, nikaona kwamba nisiwapunje, ngoja nijaribu kucheza nao. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hapa, nadhani hapo mbeleni hapo kuna 255 Dizim nita apply na yenyewe itakuwa namna gani.
Da, huyu brother nimekaa naye ndani ya dakika 2 ila nimejua kwamba he's so talented. Ana kitu fulani hivi kwenye kichwa ambavyo vijana wengi wanakuwa wanavikosa. Sasa brother, una muda gani katika hii biashara?
Damu yangu so far naweza kusema na miaka kama 9 10, yani ile sasa ile official kwamba sasa nimeamua sasa kuisimamisha Gonta 255. Yani kwamba sasa nimeamua kuifanya iwe kama mchongo rasmi, ina miaka kama 9 au 10 hivi, lakini back hapo nilikuwa nishaanza kufanya, mimi nilianzia kwenye uchoraji, unaona bwana.
Naanzia kwenye uchoraji. Sasa unajua unavyozidi kufanya kitu lazima unakuwa na advance kwamba sasa nitoke hapa niende kwenye step nyingine. Kwa hiyo nikaona nisibaki tu kwenye uchoraji peke yake, ngoja nijiongeze kwa style nyingine. Japo unaona kwamba sasa hii printing imekuja ku take over, kwamba imekuja kufunika hii kitu kingine, lakini sio mbaya kwamba tunapiga miguu yote miwili, ila printing ndo kitu ambacho nakitolea macho ya kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Kwa hiyo tokea mwaka 2011 huyu bwana ndo alianza kuprint t-shirt. Tukihesabu sasa hivi ni kama miaka 8 hivi au miaka 9 hivi imekaribia. Sasa brother, je, kwa kile unachokifanya, je, una uthibitisho gani kwamba wana Dodoma pamoja na watu wengine wamethamini kile unachokifanya?
Unajua wakati mimi na plan kuanza kufanya hii kitu, kwanza nilikuwa nataka nitengeneze brand, nitengeneze jina. Nashukuru Mungu kwa kiasi fulani kwa sasa hivi, yani unapoongelea nataka kufanya screen printing, lazima tu ni akili yako itagonga kwa AllyGonta, alafu nitafuata mambo mengine. Ya, nashukuru Mungu nimefanikiwa kwa staili hiyo. Sasa naenda kwenye next target, yani kwamba sasa natoka sasa kwenye tayari ishatambulika. Sasa nataka nitoke huko ni sasa mfanya biashara sasa nile kama ambavyo unaona watu wengine wameanzia sehemu fulani, sasa hivi ukiona tu brand kwamba unajua kwa ukiona tu kwamba kitu kimepita juu brand ya mtu fulani, ya nataka sasa nifikie kwenye hatua hiyo. Ndio nipo kwenye michakato, nashukuru Mungu kama hapa ambapo tumekaa. Nadhani tukija tukifanya interview wakati mwingine utakuta kuna vitu vimetapakaa hapa, yani hapa tutakuwa ndo ofisi. Yeah.
Bro, mimi namfahamu sana. Sasa nataka nimuulize swali moja. Je, brother, ukiachana na brand yako ya 255, kuna brand gani nyingine ambayo uliweza kutoa au ulikuwa na brand gani ambayo imekupa mafanikio zaidi ya hii 255?
Baada ya kutoa 255 hii ambayo unaiona sasa hivi ina run, hii ni renew. Baada ya 255 nilitoa kuna Dom City, nilikuja kutoa Dom Boy na Dom Girl. Yani mimi nilikuwa nimejaribu kucheza tu kwanza niwakilishe kwanza hudi yangu kwanza. Ya, kwa hiyo so far hizo ndo ambazo kidogo zimejaribu kutembea, lakini 255 ndo imeniweka kwenye ramani.
Swali moja la kizushi brother, wanasema kwamba una muda mrefu sana una print, upo katika hii biashara ya kuprint t-shirt, lakini inasemekana kwamba una print kwa mikono. Sasa hapo kidogo unakuwa kama aliko katikati hivi kama mkubwa.
Yani sasa unajua hilo swali lako sijui niseme nimelielewa sijalielewa. Kwa sababu napenda kwa mikono. Hata watu wengine ambao unaona brand zinatembea ni hizi hizi tu screen ambazo tunafanya sisi. Ya, tofauti na kuwa padogo sana, lakini screen ndo, yani ndo mama, yani ndo mama wa printing na tunaona kuweza kukwambia. Kwa hiyo hivi vitu vingine ni mbwembwe tu, alafu yani vinakuja, lakini unajua mtu anayefanya sanaa kwa mikono na anayefanya sanaa kwa mashine. Mtu anafanya kwa mikono na anaonekana best zaidi kwa sababu anatumia kipaji. Unaona eh? Ya, tofauti na mtu ambaye anafanya mashine kwa sababu mashine si unaicontrol tu bwana. Ya, kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa mimi najivunia na siwezi kutoka, yani hata kama nitatumia mashine, lakini screen ni kitu ambacho siwezi kuacha. Yani screen ndio kitu ambacho mimi kinaniwakilisha. Sasa unaweza kuona kuna mtu mwingine anatumia mashine alafu mimi natumia screen, lakini ukaja kuangalia quality yangu mimi na yake kuona vitu tofauti. Yeah. Ni kitu ambacho mimi najivunia na siwezi kuacha.
Sasa let me take you back in the days, na kuchukulia kama miaka miwili iliyopita, ilikuwa ni Aprili 13 ambapo Clouds Media alikuwepo Dodoma na aliweka jiwe la mwezi ambapo ilifanyika hapo maeneo ya Nyerere Square. Mheshimiwa mwenye dhamana ya vijana pamoja na watu wake mkoani Dodoma, hapa namzungumzia Anthony Mavunde, aliweza kumuinua na kusimamisha AllyGonta mbele ya vijana 600,000. Una mahusiano gani na Anthony Mavunde? Kwanza tunirudishie kwenye hiyo scenario niliyozungumzia.
Na sasa hapa nianze kuzungumzia kwenye upande upi, kwa nimzungumzie mheshimiwa
Changamoto mpaka mheshimiwa pia ilikuwaje siku ikawa wewe Gonta?
na ilikuwaje?
Kwa sababu pale Toxic yupo, Moni yupo, watu kibao wapo tunawajua, lakini kwa nini ilikuwa AllyGonta?
Nakurudisha 2014. 2014 mimi ndo nilianza kujuana na mheshimiwa Mavunde. Unaona bwana.
Unajua wanasema sisi vijana unapoiona fursa unabidi mwenyewe kimbilie, usisubiri kufuata. Wakati naona kwamba mchakato wa uchaguzi unakaribia, mimi nilimtafuta Mheshimiwa Mavunde. Nilimtafutaje? Mimi nili create kitu kichwani kama kawaida yangu. Nilitengeneza t-shirt ambayo inaweza ikatumika kwenye kampeni. Unaona bwana? Hapo mheshimiwa sijuani naye, anijui, simjui. Unajua bwana? Yaani namjua tu kwa kumuona, ni kipindi hiko mimi nishapitia kwenye hizi mishimishi za CCM hizi za vijana, unaona bwana? Mheshimiwa kipindi hiko alikuwa gani mwenyekiti wa vijana wa mkoa, wa wilaya, kitu kama hicho. Unaona bwana? Sasa jinsi ya kumpata ilikuwa kidogo shida. Sasa na mimi siwezi kwenda kwa maneno, natakiwa niende na kiwakilishi cha kwamba ninafanya kitu gani, unaona bwana. Kwa hiyo nilitengeneza t-shirt ambayo inaweza kwamba inaweza kumshawishi kwamba akaiona akaona kwamba hii hapa naweza nikaitumia kwenye kampeni. Nilimtafuta mheshimiwa, nikamuonyesha ile kile kitu alielewa, lakini sasa nadhani ilikuwa ni mapema sana kuitumia kwa kipindi kile. Akaniambia ipige kwanza stop kwa sababu kwa sasa hivi siwezi, yani haziruhusiwi kuonekana, inaonekana kama vile kampeni zimeanza mapema, umeona bwana. Basi mimi nikawa nacheza naye, yani nikawa namsumbua sana. Mheshimiwa, nakumbuka ile issue, nakumbuka ile issue. Tukaenda naye ikawa hakuifanyia kazi ile, lakini tayari alikuwa amesha mark kwamba kuna mtu anaitwa AllyGonta anafanya printing. Unaona? Ile cheti mimi nilibaki naye. Wakati mchakato unaanza sasa kwamba sasa ndo kampeni zinaanza, mheshimiwa kwa kupitia watu wake, kama ambavyo nilikuambia mwanzo kwamba mimi nashukuru Mungu, target yangu ilikuwa kwanza ya kuanza kutengeneza ile mark. Mheshimiwa alikuwa sijui kwamba kama alinisahau au kwa namna gani, lakini kupitia watu wake alikuwa kila mtu ambaye anamwambia kwamba naomba nitafutie mtu wa kufanya painting kwa hapo Dodoma, alikuwa akizunguka anakutana na AllyGonta. Zunguka anakutana na AllyGonta. Kwa hiyo mchongo kaanza kupitia kwa watu wake kuja kwangu, yani haikuwa direct kutoka kwake kuja kwangu. Nikaanza kufanya naye michongo ya kampeni kipindi kile. Sasa baada ya kuja kukutana ndo akakumbuka kwamba ndio ilikuwa namna gani kipindi kile. Nikamwambia basi kuanzia hapo tukawa tume connect dot fulani hivi kwa hiyo michongo yake mingi sana akawa yani ameniamini sasa, akawa nampigia michongo yake. Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa kwamba na ukaribu fulani na mheshimiwa, umeona bwana. Kwa hiyo wakati narudi sasa kwenye swali lako, wakati umekuja jamaa wa XXL, wakati Clouds nimesikia kwamba Clouds wanakuja hapa, nilikuwa nimeplani kwamba sasa naenda kuiboost 255 kwamba ni brand Q, ni brand upya, umeona. Kwa hiyo target ambayo nilikuwa nimeona kwamba jinsi ya kuwapata wale jamaa, ikabidi nimtumie sasa Mheshimiwa Mavunde. Nilipompelekea swala Mheshimiwa Mavunde naye akawa amelipitisha. Naona bwana. Kwa hiyo jamaa walinipa masharti fulani ambayo ilikuwa magumu kiasi, ila unajua ila yanawezekana. Basi mimi niliyafuata masharti yao, tukaenda pale. Washukuru mheshimiwa alinipa tagi kubwa sana, kwa sababu unajua ile ni media kubwa, alafu ikiona kwamba unabebwa na mtu kama Mheshimiwa Mavunde, wenyewe wanakuwa na trust kwamba kweli kitu fulani. Basi nashukuru Mungu nilipata nafasi ya kupanda pale na watu waliona brand yangu wakaielewa. Yani naweza kusema kuanzia pale kuna kitu fulani ambacho kiliongezeka. Yani watu walizidi kuziulizia sana zile t-shirt, na naona zikawa kama vile zinazaliwa upya tena. Yeah.
Sasa bro, swali jingine la kizushi kwamba tunaziona AfricanBoy, tunaziona Born to Shine, tunaziona kwenye t-shirts, tunaziona kwenye caps, tunaziona kwenye vests. What about 255?
255 yani target ni hiyo hiyo, lakini sasa unajua issue ni uwekezaji tu, yani ile capital ndio inakuwa kama inakwama, lakini target iko pale pale. Na mimi naweza nikakwambia kwamba mimi brand yangu naiamini inaweza ikawa kubwa kuliko hata hizo. Sema tu kwamba wale ni watu fulani ambao tayari washaji express, yani wamekuwa majina yao yamekuwa makubwa zaidi, lakini kwamba mimi naamini brand yangu ni best sana. Kama ambavyo nimekuambia kwamba na mpango wa kwanza kutoa 255 labda Dizim, 255 Arusha, ya kitu kama hicho. Kwa hiyo zitapia kwenye sehemu tofauti tofauti, yani zitatoka kwenye t-shirt kama kawaida, zitatoka kwenye kofia na vitu vingine ambavyo vitakuwa kuna uwezekano wa kuviattach pale.
Kwa kumalizia na kufunga kwetu kipindi, swali langu la mwisho bro, unamhusia nini kijana wa Dodoma ambaye maybe ana dreams au ana juhudi zake ya kufanya kitu kama unachotaka kufanya wewe, afanye nini, labda apitie nini na kitu gani sahihi ili aweze kufika ambapo ulipofika wewe au zaidi ya hapo unapokwenda wewe?
Yaani unajua kikubwa ni kurespect kile kitu ambacho unakifanya, alafu yani usikichukulie poa. Unajua mtu anaweza kuwa, unajua sisi vijana wengi kitu ambacho kinatukwamisha, unaweza ukawa na idea alafu kabla hujaifanya wewe mwenyewe unajikatisha tamaa kwamba hivi itawezekana kweli? Hii haiwezekani. Kwa hiyo ni kwamba mimi nilikuwa nashauri vijana ni kwamba unapokuwa na idea jaribu kushirikisha watu ambao unaona kwamba wanafanya kitu kama kile cha kwako au wamekuzidi. Jaribu kuwashirikisha, omba ushauri, angalia njia sahihi za kupita, ama kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hata hao ambao tunaona tayari wamefika, tunaona kwamba ni top, hata wenyewe walianza kwa kuungaunga hivi hivi. Kama AfricanBoy ambao tunaona kwamba ni brand kubwa, ilianzia tu kwenye idea kwamba mchizi alikuwa anasoma chuo, watu wanaona kwamba Mnyamwezi, mwanangu wewe Mwafrika kweli. Sasa mchizi akawa ile anaichukulia namna gani, akaanzia tu kwamba akiposti kitu anaweka hashtag AfricanBoy, akaweka hashtag, watu wakaona kwamba mbona kama mchongo, wakamshauri bwana mwanangu, huu mchongo fanyia kazi. Sasa hivi tunavyoongea AfricanBoy inamlipa kuliko hata muziki anaofanya. Kwa hiyo maana ni kitu ambacho unakifanya wewe ukikiamini, ukisikiza ushauri wa watu ambao wanajua hiyo michongo, inakufikisha pale ambapo unataka.
Swali moja la kizushi bro, nakuwaga na maswali yangu mawili ya kizushi ya sekunde 5 5, ila leo nakupa swali langu la kizushi moja tu. Jina lako ni herufi ngapi? Moja.
Lipi sasa, AllyGonta au Gonta? Gonta 255 tunatumia Ali.
Haya, tuanze hali.
Ali ina herufi 4, Gonta ina herufi 5.
Brother, so clever, nilijua tu kwa sababu nilikwambia watu kama hawa wanakuwaga wana IQ nyingi sana kichwani, kwa hiyo inakuwaga vigumu sana kuweza kwa kidogo kuaibia au kujaribu kuwaiba, kwa nakuwa wanajua nini wanachokifanya. So najua utakuwa umeenjoy sana interview yangu na AllyGonta, ila usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare LikeshynMedia. Tunapatikana katika social networks zote. Napenda nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeangalia interview yetu, pia shout out sana na uendelee kusubscribe, kulike na kucomment LikeshynMedia. Shout out za dhati ziende kwa Msukuma TMF behind the camera. Shout out pia kwa mwanangu AllyGonta aliweza kufanikisha swala hili mpaka tumeweza. Kaa pamoja nami mpaka wiki ijayo. Shoboy Dipanchita hapa, mtu mbaya, wazee wa mseleleko. Sisi tunaseleleka bwana.